Ng'onde ni diwani kutoka kata hii ya Mafizi na kazi yangu ni kusimamia na kuhamasisha shughuli za maendeleo hapa kijijini na kata nzima kwa ujumla. Na hapa tuliopo tuko maeneo ya kijiji cha Mafizi, ndo nilipo mimi diwani. Lakini tarehe ya leo tarehe 15 nimealikwa na viongozi wa serikali ya vijiji akiwepo afisa tarafa, diwani wa kata ya Kurui na diwani mimi wa kata hii ya Mafizi pamoja na serikali ya kijiji cha Zegero ili kwenda kuona mipaka inayosadikiwa kwamba Mafizi na Zegero wana migogoro ya mipaka ya utawala, na hususa Mafizi wanasema kwamba eneo lililotengwa kwa ajili ya uvunaji pamoja na hifadhi, maeneo hayo yanatumiwa na serikali ya Zegero. Lakini baada ya kufika maeneo ya eneo la tukio, tumejionea uharibifu ulioendelea. Kweli matumizi bora ya ardhi katika kijiji cha Mafizi yameharibiwa na serikali baina ya Zegero, lakini pia imeonekana na serikali ya kijiji cha Vilabwa. Maeneo hayo, eneo la msitu wa hifadhi lililoharibiwa ziko hekta 1609 na eneo la uvunaji lililoharibiwa ziko hekta 509.8. Kwa hiyo maeneo hayo wamefanya shughuli zifuatazo. Kwenye eneo la msitu wa hifadhi wameweza kupanda mikorosho pamoja na miti aina ya mitike, lakini pia na ufugaji mdogo mdogo wa kuku za kienyeji pamoja na mbuzi. Na maeneo ya uvunaji yameharibiwa kwa kupanda mikorosho na maeneo hayo yanaendelea kusafishwa. Kwa hali hii imeonekana kijiji cha Mafizi chenye mpango wa matumizi bora ya ardhi toka mwaka 2006 mpaka leo hii 2018, mpango ulikuwa ukisimamiwa vizuri, lakini hali hii vijiji hivi vinavyopakana kati ya Vilabwa na Zegero wameweza kuharibu ule mpango. Kwa hiyo tulichokubaliana baada ya mkutano ule, tukakubaliana yafuatayo na afisa tarafa pamoja na serikali zote mbili pamoja na diwani mwenzangu wa kata ya Kurui kwamba uandikwe muhtasari sasa apelekewe mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Kisarawe ili akae na wakuu wa idara kwa maana afisa maliasili na utalii pamoja na afisa tarafa, ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na sisi madiwani ili tuweze kukaa pamoja kuona jambo hili tunaweza kulitatuaje, kwa sababu hatutakubaliana na kuharibu mpango, kwa sababu mpango ndo mwongozo wa kuwawezesha wananchi kuchagua kwamba kufanya matumizi haya na kufanya matumizi mengine yanayostahili. Kwa hiyo muhtasari huo sasa, kwa maana mtendaji wa kijiji cha Mafizi ndo anaendelea kushughulikia ili aweze kukabidhi kwa afisa mtendaji wa wilaya kama mkurugenzi mpaka Jumatatu uweze kufika na tuone sasa mkurugenzi atatuita lini kwa ajili ya kutatua. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo sasa, kama mwakilishi wa wananchi, jambo hili lishughulikiwe haraka pindi litakapofika kwenye ofisi zao, ili wananchi waweze kutulia, vinginevyo hatari inaweza kujitokeza kwa wakati wote, uvamizi wa maeneo ama kwenda kufanya vurugu kwa watu wale waliopanga hoji kwenye mabanda yao, kwenye zile kambi ambazo tumezikuta, wanatoka Dar es Salaam, wengine wamejitambulisha watu wao kama ni mameneja TANESCO, wengine ni watu madokta wa Muhimbili, mwingine anaitwa Dokta Katoto Muhimbili. Kwa hiyo wako watu sehemu mbalimbali, lakini ni watu kutoka Dar es Salaam.
Walivyoingia.
Watu ambao tumewakuta wale watu wao walioko kwenye makambi wanasema kwamba wamepiga hodi kwenye serikali ya Vilabwa na wakafata taratibu za Vilabwa, kwa maana wameujua mashamba yale na watu wa Vilabwa. Mpango wa matumizi bora ya ardhi ya kijiji ya mwaka 2006, mpango ule unatuonyesha kwamba Mafizi inapakana na Mitengwe, Mafizi inapakana na Zegero, Vilabwa haipakani naye. Sasa kama kuna jeni mpya ambaye tofauti ya mwaka 2006, maana yake huo ni mpango mwingine jeni hiyo kwa kijiji cha Mafizi, na mimi mwakilishi wa wananchi kama diwani sitambui hiyo jeni mpya.